Shazna, una uhakika huyo mtu atakuwa mwaminifu katika hili? Unajua tumetoa pesa nyingi sana. Mtu mwenyewe hatumjui na pia hatuna uthibitisho wote kuwa amefuta zile picha.
Kiukweli swali langu pia ni kama lako. Hawa, hata mimi pia simfahamu. Na kuhusu swala la kufuta picha pia nalo hilo silifahamu. Labda tumpigie simu.
Sawa, mpigie. Vipi?
Hapatikani.
Mungu wangu. Shazna, ujue mimi naanza kupata wasiwasi.
Wasiwasi? Kivipi yani?
Mimi nahisi huyu mtu anaocheza huu mchezo itakuwa anatujua vizuri.
Una maana gani kusema hivyo?
Subiri.
Jambo afande.
Jambo. Kuna mwanga wowote uliopata kuhusiana na hili tukio?
Ni kidogo sana, lakini hauridhishi. Kwa ufupi, huyu ndo mtu wa kwanza kuona huu mwili katika eneo hili, lakini kwa maelezo ambayo amenipa haridhishi kabisa.
Ilikuwaje mpaka ukafanikiwa kuona huu mwili?
Afande, kwa ufupi, haya mazingira ni yetu, na mara nyingi huwa nakuja hapa kila baada ya siku mbili ili kukagua mazingira na kujua kama kuna hitilafu yoyote. Ila leo kwa bahati mbaya ndo nimekutana na hili swala.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dula,
Unaishi wapi?
naishi Magenge kwa Mzee Yusufu.
Vizuri. Hakikisha unakuja naye kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi.
Sawa.
Alafu pigia simu gari ili ije kuchukua hii maiti. Umeelewana?
Sorry.
Abi, nadhani kuna kitu chochote utakuwa unajua juu ya kifo cha Believe.
Kivipi?
Kwa nini siku uliotukuta kesho yake Believe akafariki?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa mimi ndo nimemuua Birivu, si ndio?
Hapana, wala sijamaanisha hivyo. Nakuuliza tena, kwa nini siku uliotukuta kesho yake Believe akafariki?
Hawa, inaonekana umeumia sana juu ya kifo cha Birivu. Ete, sikia, usitake kuamsha mashetani yangu aliyolala. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako, hata kama wewe ni mke wangu, haijalishi.
Oh, oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti nao ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba. Hivi ni nini mapenzi? Kwani unakaa wapi? Nikufuate tuketi, atuje tuzungumze. Breathing love, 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 breathing love. Be me, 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 be me.
Abi, hata usishtuke. Kwa nini vibaya mimi kulifahamu jina lako?
Wewe ni nani?
Mapema sana kunijua, ila muda ukifika utanifahamu vema tu. Ila mimi ni rafiki yako wa muda mrefu sana, ila sijui kwa nini umeamua kunitenga na kunitupa rafiki yangu.
Ndugu yangu, kama hautoweza kujitambulisha na kukujua wewe ni nani, basi hakuna haja ya kuendelea kuongea na wewe. Yaani inamaanisha nakata simu yako.
Punguza hasira na haraka Abi. Basi acha nikujuze kwa ufupi tu ni jinsi gani mimi nakufahamu. Wewe ndio muhusika wa mauaji ya rafiki yako Birivu, na kama utahisi labda nadanganya, subiri baada ya dakika moja, kuna ujumbe unaingia katika simu yako. Usichanganyikiwe, mbona huo ushahidi mdogo sana.
Wewe ni nani?
Nishasema usiwe na haraka ya kutaka kunijua, subiri muda ufike. Sasa sikia, kesho saa 5 kamili asubuhi njoo maeneo ya kule machimbo Zingiziwa, uje ukiwa na milioni 5 taslim, la sivyo.
Hello? Hello? Shit.
Nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee.
Kwa jinsi inavyoonekana, wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Baada ya hapo ndio ukakuta amefariki.
Ni kweli afande, ila alinipigia simu kunipa tu taarifa kwamba anakuja nyumbani, maana hatukai pamoja.
Na hamkuwa na tofauti yoyote kati yako na yeye?
Hapana, hatukuwa na tofauti yoyote. Kiufupi, mahusiano yetu yalikuwa na amani sana, na ilikuwa imebaki mwezi mmoja ili aweze kunitolea mahari tufunge ndoa.
Okay, sawa. Unaweza kwenda. Tukikuhitaji kwa ajili ya mahojiano zaidi tutakuita. Asante kwa ushirikiano.
Sawa afande, asante sana.
Nitie shahidi namba 1 wa hii kesi.
Sawa afande.
Ni lazima tumjue huyu mtu atakuwa ni nani, na kama nikimjua basi atakuwa hana salama tena. Naua.
Mimi nadhani tuweke mtego. Kama wewe utapeleka hicho kiasi kinachohitajika, basi sisi tunatakiwa tuwe katika mazingira hayo hayo.
Ya, mimi na support hilo jambo kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kufanya hili jambo kama sio sisi. Hivyo watajichanganya kwenye 18 zetu, watayatimba. Huwa mimi naitwa mbuzi, zera kunusa, zera kubweka. Mimi kama ardhi tu, chochote kinachokuja huwa nakipokea, alafu nakipokea kutokana na spidi yake. Zera kunusa. Oh! Tutaweza kupiga kelele kwa sababu si watu wabaya. Tunyamaze tu.
Okay, basi mnaweza kujiandaa na hili jambo. Tashe, hakikisha unaenda kuchukua zile silaha kule mafichoni, na pia hakikisheni mnafika sehemu husika kabla saa 5.
Sikifani kapteni.
Nimekuja na mzigo wako kama ulivyoniagiza, ila usije ukadhani ni rahisi kuondoka nao kama unavyodhani.
Kumbe umekuja na janja janja yako, sio?
We boya, usisubutu kunyanyua mguu wako hapo. Nitakuwasha ubongo wako sasa hivi.
Geuka nyuma haraka sana kabla tujapasua ubongo wako.
Oya fezea ndugu zangu. Kitoto tumekiua ikiujue.
Umevunja makubaliano, umeenda tofauti na vile tulivyokubaliana. Basi na mimi sitakuwa na msamaha na wewe.
Yule kule.